44 ambapo gavana wa kaunti ya Migori Ochillo Ayacko amehutubia bunge la kaunti hiyo katika hotuba yake ya pili tangu aingie madarakani mwaka 2022. Katika hotuba yake, gavana amesema ataendelea kuwajibika masuala ya afya ili wananchi wanufaike kwa kupata huduma wanazozitaka. Hata hivyo, gavana huyo amekiri kuwa uamuzi wa hivi majuzi wa Marekani kuondoa mpango wa usaidizi umeathiri pakubwa juhudi za kutoa huduma kwa wagonjwa.
Despite the challenges of sporadic exchequer releases to county governments, we have managed to pay pending bills to our suppliers, contractors, and service providers to the tune of 1.1 billion since the start of the financial year 24-25. We have also ensured that staff salaries are paid in time to enable our employees meet their financial obligations.
Summary, naweza nikaambia wananchi wa Migori kwamba tuwe watulivu. Hiyo speech imesummarize almost manifesto yake yote. Mmesikia kwamba kuna mipango ambayo ni capital in nature, yaani ile ambayo inahitaji pesa nyingi kutoka katika county government ama ile allocation from the government. Ame highlight challenges ambazo tunapata from the national government. Some of the challenges tunatarajia kwamba broad based government ita handle.
The industrial park for Migori County was started at Nyatike, and we have been assured that it is going to be completed, and thereafter it will help the people in changing the poverty level of our electorates.